Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea habari kuhusiana na matokeo ya kidato cha pili mwaka 2023. Ni habari njema kabisa. Nitaelezea mambo mengi sana kuhusiana na haya matokeo kwa wale walioferi na hawa ambao wamefaulu kuendelea na kidato cha tatu. Kabla sijakuelezea mambo mengi kuhusiana na matokeo haya, kwanza naomba nikuelezee ni jinsi gani unaweza ukayapata matokeo haya. Utatumia kivinjari ulichonacho kwenye simu yako, aidha inaweza ikawa Mozilla Firefox au inaweza ikawa Google Chrome au inaweza ikawa Internet Explorer. Utaingia kwenye kivinjari chako, utasearch pale, utaandika, utaenda kwenye website ya NECTA. Kwenye website ya NECTA na ndipo utaweza kuyapata matokeo haya bila shida yoyote ile. Lakini pia ndugu mtafutaji wa matokeo, naomba nikuelezee hii kwanza. Kuna linki mbalimbali ambazo zinakuwa zinasambaa kuelezea kuwa matokeo ya kidato cha pili yametoka. Kwa unaweza ukajikuta kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa kwanza unaambiwa matokeo yametoka, lakini matokeo bado. Kuna watu wanaingia mara kwa mara mtandaoni kutafuta hayo matokeo na matokeo yanakuwa bado hayajatoka. Kwa hiyo hizo linki mbalimbali ambazo zinakuwa zinasambaza kwamba matokeo ya kidato cha pili yametoka, sio kidato cha pili tu, kuanzia kidato cha nne kuna matokeo ya darasa la nne, kuna matokeo ya darasa la saba. Kuna wale ambao wanakuwa wanasambaza hizo linki lakini zinakuwa ni za uongo. Kwa hiyo naomba tu nikupe site sahihi ambayo wewe unaweza kuyapata matokeo haya. Endapo hautayakuta pale, maana yake matokeo hayo yatakuwa hayajatoka. Site hii ni ya NECTA. Kama nilivyokuambia, ukiingia kwenye kivinjari una search NECTA. Ukiingia NECTA hapo utakutana na link ya NECTA pale. Ukisha click NECTA na ndipo utakapo yapata matokeo hayo ya kidato cha pili au kidato cha nne. Yoyote yale yanakuwa yako pale. Kwa hiyo usiingie linki tofauti na linki ya NECTA. Linki ya NECTA na ndiyo inatoa matokeo ya vidato vyote kuanzia kidato cha pili, kidato cha nne na matokeo ya shule ya msingi pia ya darasa la nne na darasa la saba. Jinsi ya kuyapata matokeo haya. Mara kwa mara simu waga tunatumia Google Chrome kama kivinjari kwenye simu, lakini wale ambao wanatumia kompyuta pia watatumia, kuna Internet Explorer na vitu vingine kama Mozilla Firefox. Lakini kwa simu sana sana wengi wakati tunatumia Google Chrome. Utayapataje kwa kutumia Google Chrome? Fungua Google Chrome, sehemu ya kusearch pale kwa juu, search engine, andika neno matokeo ya kidato cha pili. Kama unatafuta matokeo ya kidato cha nne, andika matokeo ya kidato cha nne. Kama darasa la saba, andika matokeo ya darasa la saba. Baada ya hapo zitafunguka linki nyingi sana. Utakuta kuna linki ya kwanza ameandika matokeo ya kidato cha pili, linki inayofuata matokeo, lakini wanaandika watu tofauti tofauti. Kwa hizo ndo kuna baadhi ya site ambazo pia zinaelezea, lakini ukiingia zile zitakuzungusha, unaweza usiyapate kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wewe sehemu pekee ambayo utakuta hayo matokeo, angalia ambapo wameandika matokeo ya kidato cha pili, lakini kuna kaneno NECTA pale. Yaani ukiona tu kuna kaneno NECTA kama linki, kuna zile website wameandika www.necta.tz.go.com. Ukikuta wameandika hako kaneno, alafu pia kuna maneno wameandika matokeo ya kidato cha pili, hapo ndipo utatakiwa kugusa kwa ajili ya kuyapata hayo matokeo. Na matokeo haya yatafunguka kama unavyoona kwenye kioo chako, unatumia simu, kwenye simu, kwenye laptop, ndo kama yatakavyoonekana. Lakini kwa mwaka 2023 matokeo haya yanatangazwa rasmi wiki ya tarehe 8, ambapo wiki ya kufungua shule. Kwa wiki ya tarehe 8 ndipo matokeo ya kidato cha pili yatatangazwa, na ndipo wanafunzi watajua ni nani ambaye anaendelea kidato cha tatu na ni nani ambaye atalifaa kurudia darasa. Kwa mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, naomba uweze kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza pia kuyapata matokeo haya, kwa sababu tutayaleta pia, sisi tutakuwa wa kwanza kuyaleta matokeo haya. Kwa hiyo subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante.